And let me say, for the avoidance of doubt, I have only one focus as Rigathi Gachagua Deputy President, and no other. I am focused in only one thing, assisting President William Ruto to succeed and nothing else. Hii ingine wengine wanafuata mambo ingine, I'm not there. Mimi niko hapo. Hata mkipiga kelele gani, mnajaribu to demoralize me. Juzi wanaenda wanapanga, wanatoa pesa, kuna watu wanaitwa Infotrack. Ati waseme Deputy President amepewa E. Ati ndio nikufe roho. Mimi ni chuma ya zamani, niko pale. Hata wakijaribu nini, unajua watu wanaleta maneno ati wanitoe kwa hiyo kazi. Ati ndio nianze kujibishana na watu. Ati nianze kutafuta ati wabunge, ati kuwaita kujeni munisaidie. Mimi am focused and I cannot lose focus. And in this administration, I have no other agenda. My agenda is only one and none and no other, to make sure that I assist President William Ruto succeed in the economic transformation of this republic. Na mimi siwezi toka hapo. Those who want to succeed the President William Ruto, muendelee. Sisi, we want him to succeed. Those who want to succeed him, mutukubalie, we allow him to succeed, then you can succeed him. Si iko namna hiyo? So you must allow him to succeed. Na mimi nauliza sasa, nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Mnataka kurithi mzee, mnataka kugawa mzee akiwa hai? Surely you people, you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja? Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndio atasucceed yeye 2032. Kwanza, it is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga panga kazi, wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years is a very long time. Number two, it is also being very insensitive to the people of Kenya. The people of Kenya today do not want to hear about positions and elections. Wanataka kusikia barabara itatengenezwa siku gani? Stima itaunganishwa lini? Si ndio? Tutapata maji lini? That is the conversation. I want to ask our leaders, please, especially in Kenya Kwanza, please, let's focus. Tumsaidie president a succeed. And if you have ambition and you want to succeed him, which is okay, and it is fair, and there's no problem, simungoje kwanza achaguliwe tena 2027, then akishachaguliwa muanze kupanga vile mnaweza rithi yeye. But for now, surely, it's being very rude to the people of Kenya. It's being very insensitive to the people of Kenya to talk about succession. Let us talk about service delivery. Hiyo ndio kitu ya maana saa hii. Tumekubaliana watu ya Bomet?